Najua ukiwa maskini unapoteza kujiamini. Hiyo ni iko wazi kabisa. Ila ngoja nikwambie stori moja hivi. Siku moja kulikuwa kuna simba na oa msituni. Simba walikataza mnyama yoyote au mdudu yoyote kuhudhuria kwenye harusi yao isipokuwa wao wenyewe tu. Lakini sisimizi akasema mimi ninaenda kwenye hii harusi ya simba. Kweli akahudhuria sisimizi, akafika maeneo yale. Simba aliyekuwa anaoa aliyekaa kwenye kiti akamuona sisimizi, akamfuata na kumwambia, we sisimizi, ni nani amekuruhusu uje kwenye harusi yangu wakati tumekataza mdudu yoyote na mnyama yoyote kuhudhuria hapa? Sisimizi akacheka kwa dharau sana na akamwambia simba, hata mimi kabla sijaoa nilikuwa mkubwa kuliko wewe, ila nilivyooa tu nimekuwa mdogo kama hivi. Simba aliogopa kwa ile kauli, akarudi na kuketi kwenye kiti chake akifikiria maneno ya sisimizi, na akamwacha sisimizi anaendelea kufurahia harusi ile. Wewe unafikiri nini sisimizi kilichomwacha na kumfanya aendelee kuhudhuria au kusherehekea sherehe ile? Ni kwa sababu ya kujiamini tu. Ukijiamini kila kitu kinaweza kuwa sawa. Naitwa Malanga Mdadisi. Unaweza kusubscribe YouTube, like na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja.